Msaada wa kweli wafungua minyororo ya pepo hukimbia mbele zako. Wewe ni nuru, hufukuza giza, ulimuokoa Danieli tunduni mwa simba wenye njaa, ukisema neno Bwana wetu.
Nikuone wewe gizani mote, nimulikiwe nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Kaa nami ni usiku tena,
Unirehemu sawasawa na fadhila zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu. Unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe Mungu ujulikane una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa Roho yako. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningetoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketeza. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutadharau.
Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako na sadaka ya kuteketezwa. E Mungu, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye, kwani nategemea
Anaweza
za kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye maisha yangu yote, yakiwa majaribu na mashaka
yoyote,
moyo hauogopi
wala
kutikisika. Nitakwenda
apendapo,
kwa kuwa anilinda. Yanipasa
kuwa naye katika njia
zangu,
macho yake yaongoza kwa hatua zangu zote, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda.
Niombe utafute mtu wa kumwombea mchana wa leo. Tafuta mtu ambaye utaomba naye katika ibada ya mchana wa leo. Asante sana, nimeona marafiki pale wanapeana tano, anamwambia leo mimi nakuombea wewe. Kwa hiyo tafuta mtu, hama ulipokaa, hama kwenye kwaya yako, hama kwenye tenti lako. Wachungaji hameni mlipo, hamieni kwa washiriki, washiriki watafuteni, wachungaji muombe pamoja nao. Tafuta mtu ambaye jioni ya mchana wa leo wewe utakuwa mbaraka kwake. Asante rafiki kwamba leo tutaomba pamoja. Leo huyo mtu utamwombea mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza utamwombea Yesu atakapokuja, huyo mtu Asikosekane kuurithi uzima wa milele. Yaani muangalie vizuri uso wake, kwa sababu leo unamwombea kwamba ile saa itakapotimu, Yesu atakaposhuka, yeye awe mmoja kati ya wale watakaomlaki Yesu mawinguni. Na jambo la pili utamwombea ya kwamba ikiwa kuna jambo lolote linamuumiza kwenye maisha yake, basi Bwana aliyeyushe, ampatie ahueni, ampatie udhihirisho ya uwepo wake kwa kujibu hilo jambo lake. Nataka nikuambie, usimuulize ni jambo lipi, lakini wewe Roho atakuongoza uombe tu kwamba jambo fulani ambalo ni Mungu peke yake analifahamu utamwombea. Ukisema upige magoti, sawa. Ukisema ukae, sawa. Ukisema usimame, nayo ni sawa. Lakini muombee huyo mtu mpaka moyo wako uridhike ya kwamba umemwombea. Hebu tuombe. Ikiwa kuna dhambi yoyote au magumu lolote ambalo lisababisha Yohana asiokolewe, naomba Mungu msaidie sasa. Baba, ninakusihi sasa, sababisha kwa namna fulani Yohana naye aweze kuokolewa. Namwombea jambo la pili Yohana kwamba ikiwa kuna gumu lolote anapitia, ikiwa kuna zito lolote linalokulemea na anajisikia kwamba mwendo wake unaishia mahali, anaona hawezi kubeba peke yake, leo umemleta hapa mbele za uso wako, naomba umtukuze kwake, mtendee jema litakaloonyesha ya kwamba uko pamoja naye, litakalodhihirisha uwepo wako katikati ya maisha yake. Bariki Yohana katika jina la Yesu.
Mungu wetu, yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Tukae. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu Mwokozi
Katika njia, kimbilio taabuni,
Matangazo. Nimesemaje? Matangazo. Leo jioni watumishi wa Mungu, wachungaji, tutagawa bahasha. Bahasha tutakazozitumia kwa sadaka zetu za shukurani hapo kesho, kesho jioni katika saa ile ya dhabihu ya jioni. Kesho tutakuwa na wasaa pendwa wa kumimina sadaka zetu, shukurani zetu kwa Mungu wetu wa mbinguni. Na kwa nini tunagawa leo? Tunagawa leo jioni ili kwamba usiku mtu fulani aiketishe familia yake, wamuombe Mungu, wamuulize Mungu juu ya dhabihu ambayo Bwana angeichagua katika nyumba yao kama dhabihu ya kumshukuru Mungu. Bwana aweza kuchagua kiwanja, aweza kuchagua mfugo, aweza kuchagua mawe ya dhahabu, aweza kuchagua hata kikole cha dhahabu, aweza kuchagua fedha, aweza kuchagua gari. Vyovyote vile Roho wa Mungu atakavyoisukuma familia yako kumshukuru Mungu, basi leo usiku utamuomba Mungu, alafu dhabihu hiyo kama itakuwa haiwezi kuingizwa kwenye bahasha, basi utaweza kuandika karatasi ili uweke kwenye bahasha, na hatimaye saa ya jioni itakapofika tutakuwa na wakati wa kumtolea Mungu. Na ile jioni itakapofika ya leo, watakaogawa bahasha pia sio wengine, ni wachungaji wale ambao tumepewa dhamana hii maalum kabisa. Tutalihudumia kambi hili kwa kugawa bahasha, lakini pia kesho katika kumshukuru Mungu ni wachungaji watakaosimama hapa mbele na kuweza kupokea dhabihu za watoto wa Mungu. Na ninaomba leo jioni itakuwa na maombi maalum pia ya kuwaombea wachungaji, Bwana awapake mafuta upya kwa ajili ya kuwatamkia watu baraka, baraka za mianzo mipya kwa mwaka unaoanza. Kwa hiyo ni program maalum tutakuwa nayo kesho ya kumshukuru Mungu, na mimi ninajua ya kwamba watu wa Nyamongo na hata watu wa Salasala na wale tutakao kuwepo katika ibada ya kesho, tuna mioyo ya shukurani kwa Bwana. Hata hivyo nilikuwa napeleka jicho langu katika namna ya dhabihu ambazo tayari zimekwisha kutolewa, nikagundua kuna watu wako serious, wanapoamua kumshukuru Mungu wanaamua kumshukuru Mungu kwa mioyo yao na kufungulia koki kana kwamba yuko peke yake anayemshukuru Mungu kanisa la hapa. Na kwa sababu hiyo jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hiyo niombe ya kwamba upate muda, jioni tutakuwa tukigawa bahasha. Bahasha tu ni ishara tu, kwa sababu sio vyote vitaweza kuingia kwenye bahasha. Mifuko ya mawe haiwezi kuingia kwenye bahasha. Milioni 20 haziwezi kuingia kwenye bahasha. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu tu ya alama ya kusema ya kwamba tunajiweka wakfu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa dhabihu yetu, dhabihu yetu ya makambi ya mwaka 2026. Lakini kesho pia itakuwa ni siku maalumu ya maombi. Kesho ni siku maalumu ya maombi. Katika makambi, Mama Ellen G. White anapoandika anasema wachungaji wapate muda wa kuomba na washiriki. Sasa utagundua ya kwamba washiriki ni wengi na ratiba za torati na vipindi na vya hapa na pale inaweza kuwa ni nyingi. Kwa hiyo tusipate muda wa kuomba na mshiriki mmoja mmoja. Kesho tangu asubuhi tutakuwa na wasaa wa maombi, lakini hasa hasa na mahususi nyakati zile za jioni, kabla hatujamshukuru Mungu kwa dhabihu, tutakuwa na wasaa wa maana sana wa maombi. Na mimi ninakusia kwamba uwepo katika saa ya maombi ya kesho. Usichanganye mada, sijasema kufunga na kuomba, nimesema maombi. Ila moyo wako ukisukumwa kufunga na kuomba, nayo ni haleluya. Lakini wazo mama ni wazo la maombi. Ninajua nasema hivyo kwa sababu kwenye makambi huwa tuna uelewa tofauti. Kuna mwingine anauelewa kwamba ni sherehe, kwa hiyo hawezi kufunga, na kwa kweli yuko sawa. Na kuna mwingine anasema hata katikati ya sherehe nina jambo ambalo linanisukuma nijinyime, na hata huyo naye yuko sawa. Na kwa sababu hiyo sisi tunasema tutakuwa na wasaa wa maombi. Lakini siku ya Ijumaa, hii naipenda hii. Siku ya Ijumaa tutakuwa na Ubatizo mkubwa hapa katika kambi letu la Nyangoto kwa utukufu wa jina la Bwana. Hii tutakuwa na ubatizo wale ambao watakuwa wamempa Yesu maisha yao. Siku ya Ijumaa tutakuwa na ubatizo mkubwa sana, na mimi namuomba Bwana ya kwamba siku hiyo ifike kwa upesi, ili kwa neema ya Bwana wale wanaompa Yesu maisha yao Bwana awapokee, lakini na wao waanze katika mchakato wa kusema nitakwenda nikimsubiri Yesu. Nitakwenda nikimsubiri Yesu. Kambi hili ni kambi la maana, na mimi tunapoelekea, unajua watu wa Nyangoto kama hamjaelewa hili kambi ndio linaishaisha hivyo. Lakini naomba niwathibitishie ni kambi nzuri, ni kambi lililopangiliwa, na mimi namshukuru Bwana kuwepo katika sehemu ya makambi haya. Bwana atubariki sana. Kwaya zote na huduma mnayoitoa inaleta utukufu mwingi sana mbele za Mungu. Bwana aendelee kuwashehenisha baraka zake. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 na fungu lililochukuliwa ni lile fungu la 11 na fungu lile la 12. Na leo hapa mbele nitakuwa na wageni ambao tutakuwa nao katika ibada ya leo. Fungu la Kutoka sura ya 3 fungu la 11 na lile fungu la 12. Kitabu ni cha Kutoka. Kama umepata waweza kusema amina. Safi. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Fungu la 12 akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja. Bila shaka mimi nitakwenda, mimi nitakuwa pamoja nao, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana alibariki neno lake kadiri atakavyolifafanua kwetu mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, fungua
kwa pendo,
uachwi upweke, fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku,
kila siku
vile kwa upole, Nena kama zamani ulipoitoa sheria yako takatifu. Wazo ambalo kanisa umelielekeza katika makambi haya ni wazo kwamba nitakwenda nikimsubiri Yesu. Ninaomba Mungu tusaidie katika ibada ya leo, sisi tuendelee kufanya msimamo huu usiwe kauli mbiu ya makambi, lakini uwe msimamo wa mtu binafsi ya kwamba nitakwenda nikimsubiri Yesu. Bariki neno lako na lifafanue katika mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Jana tulitengeneza wazo wakati tunafunga ibada ya jioni, wazo lililokubeba somo linalosema haya sasa nenda. Jana tulitengeneza wazo linalosema Mungu anapoita anatuma, Mungu anapotuma anaita. Na jana tukaona ya kwamba Mungu anamwambia sasa Musa ya kwamba kwa ninavyoona nimekutengeneza ulipokuwa hapa Midiani nyumba ya kuhani, nimekutengeneza, naona sasa unaweza ukafaa kwenda, na kutuma uende. Wakati ulipotaka kwenda wewe, niligundua haukwenda kiroho, ulikwenda kimwili. Lakini katika kwenda kwako kimwili, badala ya kuokoa uliishia kuua. Na kwa sababu hiyo sasa nimekutengenezea, nimekutana na wewe katika kijiti kinachowaka moto lakini hakiteketei. Nimesemezana na wewe ya kwamba mimi ni nani. Lakini sasa jana tukatengeneza wazo linasema sasa Musa, sasa nakutuma nenda. Musa anamaliza kutumwa nenda katika fungu lile la 10. Fungu la 11 Musa anaambiwa aende, lakini fungu la 11 maandiko yanasema Musa anamuuliza Mungu tena swali, anamwambia mimi ni nani hata niende? Hiyo lugha ukiitafuta vizuri unagundua Musa hana maana ya kumwambia Mungu ya kwamba eti halijui jina lake. Musa hana maana ya kumwambia Mungu eti hajui ya kwamba yeye ni wa kiume au ni wa kike. Ila Musa ni kama anatafakari kwa kina, anakumbuka historia ya nyuma ya maisha yake ya kwamba hapo nyuma aliondoka Misri, aliondoka kwa sababu aliua. Kwa hiyo ana hatia ya mauaji ya mtu wa Misri. Na wakati anaondoka alikuwa anatafutwa na Farao ili ikiwezekana auliwe na yeye. Lakini pia Musa anapoangalia analiona jukumu alilopewa ni zito mno kiasi kwamba yeye peke yake hawezi kulifanya. Na hivyo anapoangalia ukubwa wa jukumu, halafu anapojitazama yeye anasema, Mungu hapana, kwani mimi ni nani hata? Unajua hiyo lugha ndio inaleta tofauti ya hili swali. Mimi ni nani hata nikaenda kuwaokoa? Nikaenda kwa Farao? Maana mimi ninajiona sasa hivi ni kama mchungi wa kondoo. Sioni namna nilivyo, lakini ninaona udhaifu nilionayo. Historia yangu inanihukumu, lakini ninaona status nilionayo kwa sasa ni mtu wa kuchunga chunga tu kondoo. Miaka hii 40, hata namna ya kuzungumza kwangu na Farao naiona haifai. Na ndipo anamuuliza Mungu ya kwamba mimi ni nani hata niende kwa Farao? Mimi ni nani hata niende kuwatoa wana wa Israeli katika mikono ya Farao? Ninampenda sana Mungu, ambacho ndio kitu kinachobeba wazo la mchana wa leo. Mungu hamjibu Musa ya kwamba yeye ni nani. Unajua sentensi ambayo Musa anamuongelesha Mungu ni sentensi yenye swali ambayo kimsingi Mungu alipaswa alijibu. Mungu amjibu Musa kwamba yeye ni nani. Lakini cha ajabu, nampenda Mungu. Mungu hamjibu Musa ya kwamba Musa ni nani, ila anachomwambia, anamwambia sikia nikwambie Musa, sishughuliki na wewe ulivyo, sishughuliki na wewe ni nani, ila nashughulika ya kwamba mimi nitakwenda pamoja na wewe. Tena Mungu hamwambii tu nitakwenda pamoja na wewe, anamwambia Musa, bila shaka nitakwenda pamoja na wewe. Nataka nianze leo Kwa kujibu maswali, kwa kujibu majibu saba. Kwa nini Mungu hamjibu Musa kwamba yeye ni nani, lakini anamwambia nitakwenda pamoja na wewe? Nataka kutoa majibu saba na sijaanza hotuba. Nataka tu kuanza na kujibu kwa nini Mungu hamjibu Musa kwamba yeye ni nani, badala yake anamwambia nitakwenda pamoja nawe. Jambo la kwanza, kwa nini Mungu hamjibu Musa ya kwamba yeye ni nani? Kwa sababu mafanikio ya wito hayategemei mtu, yanategemea uwepo wa Mungu. Mungu alitaka Musa afahamu kuwa ushindi usingetokana na uwezo wake binafsi, bali Mungu alikuwa pamoja naye. Uwepo wa Mungu ndio unaobadilisha jambo lisilowezekana kuwa lile linalowezekana. Kwa hiyo Mungu anamwambia ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Hamjibu kwa sababu anajua mafanikio ya wito aliyomuitia hayatokani na yeye, yanatokana na yule aliyemuita. Jambo la pili, kwa nini Mungu hamjibu Musa ya kwamba yeye ni nani, ila anamwambia nitakwenda pamoja nawe? Ni kwa sababu Mungu alitaka Musa aache kujiangalia, aanze kumwangalia. Swali la Musa lilimlenga yeye mwenyewe, mimi ni nani? Lakini jibu la Mungu lilimwelekeza kwake ya kwamba nitakuwa pamoja nawe. Mungu hubadili mtizamo wetu kutoka kwenye udhaifu wetu kwenda kwenye ukuu wake. Kwa nini Mungu hamjibu swali Musa? Sababu ya tatu ni kwa sababu Mungu hutaka tumtegemee yeye na sio uwezo wetu. Alitaka Musa asimjitegemee yeye ni nani, maana kama Mungu angemjibu yeye ni nani, angejitegemea yeye alivyo na asingetegemea uwezo wa Mungu alivyo. Kwa nini Musa hakujibiwa swali? Na kwa nini anaambiwa nitakwenda pamoja nawe? Kwa sababu uwepo wa Mungu ni jibu la kila upungufu wa mwanadamu. Musa alihisi hafai kwa sababu ya maisha yake ya nyuma, hofu na udhaifu wake. Mungu hakushughulika udhaifu mmoja mmoja, ila alitoa jibu linalotosheleza udhaifu wake ya kwamba mimi niliye mkamilifu nitakwenda pamoja na wewe. Kwa nini Musa hakujibiwa swali lake? Kwa sababu Mungu hatafuti, anasema hutafuta utii kuliko ukamilifu. Lengo la Mungu sio kutaka ukamilifu wa Musa. Lengo la Mungu ni kutaka utiifu wa Musa. Na kwa sababu hiyo Mungu hakusubiri Musa awe mkamilifu ndipo amtume, ila alimuita akiwa na mapungufu yake, kwa kuwa Mungu ndiye anayekamilisha kile kinachokosekana kwa wale wanaomtii. Kwa nini Mungu hakumjibu Musa? Kwa sababu Mungu alitaka Musa ajenge imani juu ya ahadi za Mungu na si juu ya hisia alizonazo. Ikiwa Musa angefanikiwa, ngoja, hisia za Musa zilimwambia sifai, lakini neno la Mungu lilisema nitakwenda pamoja na wewe. Wazo la saba la kwa nini Mungu hamjibu Musa, kwa sababu utukufu wote unapaswa kurudi kwa Mungu. Kwa hiyo ikiwa Musa angefanikiwa kwa uwezo wake, angeweza kujisifu, lakini kwa kuwa Mungu ndiye aliyekuwa pamoja naye, ushindi wowote utakaoonyesha nguvu na uaminifu na utukufu utarudi kwa Mungu aliyestahili kuubeba. Ngojeni niwaambie mchana wa leo, kama Mungu angemwambia, kwa kifupi, angemwambia Musa ya kwamba Musa, umeuliza swali ya kwamba mimi ni nani? Musa, wewe ni msomi uliyekuwepo katika nchi ile ya Misri, ambaye kimsingi ulikuwa umesoma katika vyuo vya kitaalam kabisa vya ufalme wa Kifarao. Musa, wewe ni mtu mwenye nguvu sana. Yaani wewe una uwezo wa kuchukua mtu, ukampiga mtu, ukaua mtu, ukazika mtu. Musa, wewe ni mtu ambaye unaweza kuwa kiongozi mzuri sana, kwa sababu namna ulivyochunga kondoo hapa umewachunga vizuri sana, na kwa sababu hiyo Musa, ndio maana Na kutuma. Kama Mungu angeamua kujibu, huenda angeorodhesha sifa nzuri za Musa, na kwa sababu hiyo sifa hizo zingejaza moyo wa Musa, na mwisho Musa akienda angeona ni yeye anakwenda, asingemuona Mungu anayeenda pamoja naye. Kama unanifuatisha sema amina. Leo ninataka kuzungumza namna ya kutojitazama, lakini namna ya kumtazama. Leo nataka nialike watu wanne tutakuwa nao kwenye kipindi hapa. Nilitaka kuwaleta watu waliopo hapa halisi, lakini nikagundua sifa ninazoziongea zaweza kuwa ngumu sana mtu akibeba jina hilo na akaondoka na sifa hiyo. Kwa hiyo ninaomba tukubaliane, muwe makini. Mgeni nitakayemweka hapa nikimtaja jina, mkumbuke ya kwamba hapa amekaa nani. Kama mnanifuatisha semeni amina. Nianze nisianze? Hivi yule mama anayelala ataachaga lini? Alafu nimegundua kila ibada ikianza analala. Anyway, ana utulivu kwa Mungu. Hapa tumwekeni Yuda. Na hapa tumemweka nani? Hapa tumwekeni Mariam Magdalena. Jamani, hapa amekaa nani? Hapa jipeni amina. Narudia tena, hapa. Hapa. Sawa. Hapa amekaa nani? Na sijasema eti. Jipeni amina. Hapa tumwekeni Daudi. Kwa hiyo hapa amekaa nani? Hapa tumwekeni Stefano. Kwa hiyo hapa amekaa nani? Hapa. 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 Jipeni amina. Kwa hiyo Yuda karibu na Mariamu karibu, wageni wetu leo. Lakini hapa Daudi, karibu sana Daudi. Na hapa na Stefano, karibu sana katika ibada ya leo. Uniangalie atwambia Yesu aliyetufia
Msalabani ni uzima, nguvu
nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, nikupe kuishi, kutazama mti. Wataalamu wengine wa kithiolojia wanasema ni kweli Yesu aliita wanafunzi 12, lakini ukweli ni kwamba wengine wanathiolojia wanasema Yuda ni kama alijiingiza katika wale 12. Ni kama wanathiolojia wengine wanasema yeye hakuna fungu la moja kwa moja linaloonyesha namna ya kuitwa kwake, lakini linaonyesha ni mmoja kati ya orodha ya wanafunzi 12 ambao ni mitume wa Yesu. Wanathiolojia wengine wanakubali ya kwamba wale mitume 12 wa Yesu, mitume 11 wote walikuwa wa Galilaya, yani watu wanaotoka mahali pamoja, isipokuwa tu Yuda ndiyo ambaye hakuwa Mgalilaya. Lakini pamoja na hao wanaoweza kusema ya kwamba Yuda hakuitwa, mimi mwanatheolojia mimi nakataa kwamba hakuitwa, ila ninakubali ya kwamba katika namna yake ya kwenda Mungu aliridhia. Yesu aliamua ya kwamba katika wanafunzi ambao wangepaswa kuwepo na Yuda naye akapata nafasi ya kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Na ngoja nikusogelee kidogo. Sio kwamba hawa wanafunzi waliokuwa wameitwa mitume 12 walikuwa ni wanafunzi ambao kwa kweli walikuwa ni watu bora. Kulikuwa kuna watu ambao hata wakati huo Yesu anachagua mitume walikuwepo wengine, lakini kimsingi akachagua 12. Ukisoma kwenye vitabu vya Injili kuna kingine kinachambua, kingine kinasema alipokuwa mlimani ndio akachagua mitume 12. Kwa nataka kubali ya kwamba Yuda akawa ni sehemu ya watu waliochaguliwa na Yesu, ya kwamba wataweza kuwa sehemu ya mitume. Na unajua tukisema habari ya mitume tunazungumza watu ambao wanatengenezwa speciali. Hivi speciali ni Kiingereza Kiswahili? Wanatengenezwa special kwa ajili ya utume. Hawa ni watu walioitwa kwa mpango mkakati. Mpango mkakati wa kusaidiwa wao kwanza, na ndio maana Yesu anakaa nao miaka 3.5, lakini mpango mkakati wa kuwafanya hawa sasa ambao wamewaita kuwa mitume waweze kuwasaidia na wengine. Ngoja nikukumbushe kidogo. Lengo la Mwokozi Yesu Kristo la kuwaita wale mitume ni kuwasababisha wale mitume kwanza wenyewe wafae kuokolewa, lakini hao mitume wafae kwenda kuwaambia wengine waweze kuokolewa. Kama unanifuatisha sema amina. Unajua tuko kwa nani hapa? Yuda. Kirefu kifupi, Yuda alikataa kubadilishwa tabia na Yesu. Yuda alisikiliza mafundisho ya Yesu. Yuda alisikiliza maagizo ya Yesu. Yuda alikula na Yesu. Naweza kusema Yuda kuna nyakati ambazo walilazimika kulala na Yesu, lakini Yuda hakuwahi kutaka kuchukua hatua ya kubadilishwa na huyo Yesu. Kwa hiyo pamoja na Yuda kuitwa, lakini Yuda siku zote kadiri siku zinavyozidi kwenda, wakati wenzake wanatabadilika tabia, wakina Petro wanaendelea kukosolewa, wanabadilika, wanaendelea kukosolewa, wanabadilika, Yuda anabaki vile vile. Na mwisho, kwa sababu ya tabia yake ya huluka, ya kupenda fedha, ya kupenda mali, akajikuta kwa tamaa yake anajaribiwa. Na ndio maana fungu linasema kwa tamaa ya kila mmoja, kila mmoja hujaribiwa. Wenzangu, shetani huwa mara nyingi kwa sababu hawezi kusoma mawazo yetu ya ndani tunawaza nini, na hivyo akaweza kwamba atujaribu nini kwa kile anachowaza. Anachokifanya, anapitisha kila aina ya kitu ili tutakapoonyesha tamaa yetu ilipo, ndipo atakapoweka nguvu zake za kuweza kutujaribu. Kwa hiyo akipitisha mezani mwa vyakula na wewe ndio unaonekana wewe, yani sasa anasema ehe, huyu ni kwenye chakula. Akipitisha hela hivi na utulii, hela ikishapita hata kama ni kwenye makambi ya akili na hama, anasema ehe, hela hela hela. Kwa hiyo nategemea kwamba unaonyesha wewe ni wa interest ipi, ili mwisho wa siku shetani atumie mwanya huo kutengeneza majaribu. Yuda, maandiko yanasema akajaribiwa kwa tamaa yake ya fedha. Makuhani wakamfuata, kisa mnakifahamu, wanamfuata wanamwambia, Bwana, tunataka sisi tumsaliti Yesu, tutakupa hii hela, vipande 30 vya fedha. Yuda akasema hilo jambo liko poa, nigeieni ile hela na mimi nitampeleka kwenu, mimi nitamsaliti yeye kwa vipande vya fedha. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba wakati Yuda anamfuata Yesu ili aweze kumsaliti, maandiko yanasema akambusu. Leo sina muda wa kusema busu la usaliti, lakini itoshe kusema Yuda akamsaliti Yesu. Bado sio wazo naotaka kulileta kwetu mchana wa leo. Maandiko yanasema Yuda alipomsaliti Yesu hakujua kwamba Yesu ile saa ilikuwa pia imekaribia ya yeye kwa kweli kujitoa kwa ajili ya kuufia ulimwengu. Na kwa sababu hiyo alidhani atatoroka na hela ataingiza mfukoni na bado ataendelea kupiga mahesabu na kupiga madili akiwa katikati ya mafunzo ya kiutume wa Yesu. Lakini kumbe zamu hii ilikuwa ni siku ya 40, na mwisho wa siku maandiko yanasema Yesu kweli akakamatwa na Yesu kweli anaelekea kusulubiwa. Ndipo wazo linakuja, Yuda alipotazama kosa alilolifanya, alipotazama vile yeye alivyo kwa sasa, maandiko yanasema ni kama akakata tamaa.
Hakuwa na muda wa kusema acha nimtizame Yesu. Tofauti na yake na Petro. Petro yeye alimkana mara tatu, lakini alipogundua udhaifu wake alimtazama Yesu kwa msamaha. Ila Yuda anapogundua udhaifu wake, alafu haendi kumtazama Yesu, wala hamtazami Mungu, wala macho yake hayapinduki kuangalia Mungu alipo, macho yake yanapinduka kujitazama alipo. Na ndipo maandiko yanasema akafanya maamuzi ya kwenda kujinyonga. Yuda akajiua. Nasikitika kusema hili. Unayelala naomba tu uamke. Somo la leo ni la muhimu mno. Nasikitika kusema hivi. Yuda si kwamba tu hakumaliza utume. Yuda alijimaliza kabla ya utume. Yuda sio kwamba alikuwa amemaliza mwendo. Yuda hakuwahi kuanza mwendo. Kinachosababisha kifo cha Yuda sio kujinyonga. Kinachosababisha kifo cha Yuda ni kujitazama. Kadiri hatia ilivyomtafuna na macho yake yamekazana kwenye hatia inayomtafuna, ndivyo alivyojiona hafai, na mwisho akaamua kufanya maamuzi ya kujiua. Ameketi nani hapa? Na nimependa mlivyosema Mariamu Magdalena, maana Biblia wakati fulani inawataja Mariamu kama watatu. Inamtaja Mariamu wa Bethania ambaye ni ndugu yake na Martha, ni ndugu yake na Lazaro. Lakini inamtaja Mariamu mama yake Yesu ambaye ni binti aliyetumiwa na mbingu katika kukamilisha mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Lakini pia inamtaja Mariamu ambaye kimsingi ni Mariamu Magdalena, yani Mariamu wa Magdala. Mariamu wa Magdalena yeye kimsingi na kihistoria watu wote wanaifahamu, na mimi nisingependa kutumia muda kwa hapo, lakini kimsingi anajulikana huyu dada ni malaya. Na wengine wakaenda mbali zaidi, ni kama wanasema anajiuza. Lakini cha ajabu, ili ujue kwamba huyu dada sio kwamba alikuwa mtu wa mtaani. Naomba uelewe vizuri. Huyu dada hakuwa mtu wa mtaani kwamba huyu basi maana yake ni kwamba hamjui Mungu na nini. Hapana. Maana utagundua ya kwamba huyu inaonekana alikuwa ni mtu ambaye anaijua dini na viongozi wa dini wanamtambua kama moja wa waumini. Na ndio maana wanapomuona ametenda dhambi, wanamuona kuwa mzinifu, wana uwezo wa kumhukumu kwa sheria zao za kidini. Na huyu ni Mariamu ambaye kimsingi anapopewa jina Mariamu wa Magdala, maana yake pale Magdalena anajulikana kama ndio Mariamu wa hapo Magdalena. Yani maana yake ni kwamba ni mama ambaye anajiuza, ni mama ambaye katika udhaifu wake, katika hali yake ya dhambi, mpaka kila mtu anamjua huyo ndio Mariamu wa Magdala. Hoja sio hiyo. Hoja ni pale ambapo hawa makuhani, watu wenye nyadhifa, hawa ambao ni Mafarisayo, wanamleta kwa Yesu, wanamwambia Yesu, huyu mwanamke tumemkuta anafanya uzinifu huko, na sasa tumemkamata, tumemleta kwako, kwa sababu sheria ya Musa inasema mtu kama amekutwa na hatia ya namna hiyo apigwe mawe mpaka afe. Mariamu ameletwa kwa Yesu. Mariamu ninampenda kwa sababu imefika hatua anapoletwa kwa Yesu, yeye hana neno la kujitetea. Mariamu hajamwambia Yesu ya kwamba unajua mimi wananisingizia, unajua ukweli ni kwamba hata mimi nilikuwa sijaanza kufanya tendo, ndio nilikuwa tu nimenanii tu, yani Mariamu haongei lolote la kusema ya kwamba hana hatia, ya kusema ya kwamba pengine wanamuonea, ya kusema ya kwamba unajua Yesu, unaona umeleta peke yangu, lakini yule mwanamume mwenyewe hayupo. Of course mwanamume mwenyewe ndo alinishawishi, ndio na mimi nikakubali. Mariamu haongei lolote. Ni kama namuona Mariamu anasema, Yesu, walionileta hapa ninaomba kukiri wazi ya kwamba wao ni watakatifu, mimi ni mdhambi. Walionileta hapa ukweli kabisa hawajakosea.
Kama inaniangukia kupigwa mawe ni sawa, wanaweza wakanipiga mawe. Yesu, sina namna ya kujisema ni kwamba mimi ni mwema. Nachojua ni kwamba mimi ni mdhaifu. Nachojua ni kweli ya kwamba nimekuwa nikifanya tabia hiyo, sijakamatwa tu, lakini sasa hivi wamenikamata. Yesu. Na unajua Mariamu anapoongea kwa Yesu, anapopelekwa kwa Yesu, ninamuona Mariamu ameinama. Hawezi kumtazama Mwokozi, lakini anaweza kuinama. Anasema nasubiria jiwe la kwanza, pengine hata huyu Yesu niletwa kwake ataniponda jiwe la kwanza. Kwa hiyo nasubiria litakapokuja la kwanza nitavumilia, la pili nitavumilia, hata kama nitabaki nikiwa nimekufa sawa, maana hata hivyo ninastahili. Nampenda Yesu. Yesu Mariamu anapoletwa kwake anasema hivi, mmesema amefanyaje? Amezini. Yesu anawaambia haya, ambaye anajiona hapa ni mkamilifu hana dhambi, awe wa kwanza kumpiga jiwe. Mariamu ametulia, anasikilizia kwamba la kwanza hilo hapo. Anashangaa kimya. Halafu nampenda Yesu akainama, akaanza kuchora chini. Anaandika kila mtu dhambi zake. Yaani maana yake ni kwamba Yesu akimwangalia mtu mama nani hivi akimcheki, eti kidogo nikuangalie bwana kweli. Ningetaja dhambi zako hapo. Haya, anamcheki mama nani anagundua da ni mbea, yani anaandika pale chini. Mtu anajiangalia, na ukiangalia chini kila mtu anaona dhambi yake mwenyewe tu. Kwa hiyo anaangalia hivi anasema wamestuka. Na unajua wengine ambao walikuwa wanaandikiwa dhambi zao pale chini, huenda wao ndio wangetakiwa kupigwa mawe kwanza kabla ya huyu mama. Unajua, ngojeni niwaambie washiriki, naongea kitu kigumu kidogo na Mungu anisaidie. Kuna wakati, sijasema kila nyakati, nimesema kuna nyakati wana afadhali sana wale ambao wamefanya dhambi na zimetoka nje zinajulikana. Na? Kwa sababu wakati mwingine kwa kujulikana kwa dhambi zao zimewasaidia wengine kuwaongoza katika toba. Lakini kuna wengine wameficha dhambi, kwa hiyo hakuna anayejua, na kwa sababu hiyo wakati fulani wanajiona wako sawa, wako kamili. Na nimewahi kugundua hivi karibuni ni kwamba kuna namna tu inawezekana wewe umeshinda hili ila hili umelishindwa, hili umelishinda, hili umelishindwa. Kwa hiyo unachokishinda ndio unachowaambia watu ya kwamba hichi tukishinde wote, kwa sababu wewe umekishinda, lakini unachokishindwa umekinyamazia. Yesu anachora tu. Yesu anachora tu. Kila mtu akijiangalia anasema hamna. Huyu mama kwanza anatakiwa awe shemasi. Yaani yeye ana afadhali kuliko mimi ambaye wameniweka nafasi fulani, lakini kimsingi sifai kwa Yesu anachokichora hapa. Mwisho wa siku maandiko yanasema Yesu akiangalia hivi haoni hata mmoja, wanazengo wote wamepiga hivi. Yesu sasa anamwambia Mariamu, Mariamu, inua kichwa chako. Halafu anamwambia wako wapi washtaki wako? Mariamu naye anaangalia, anasema Mungu wangu, mbona kama ni muujiza? Siwaoni. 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 Yesu anamwambia na mimi sikuhukumu, enenda usitende dhambi tena. Na mimi sikuhukumu, enenda usitende dhambi. Namuona Mariamu akiamka akijifuta. Kuna kitu kizuri kwa Mariamu tofauti na nani hapa alikaa. Mariamu yeye baada ya kuambiwa amesamehewa, ninamuona akifanya badiliko la haraka. Ngoja, ngoja. Yuda amekaa na Yesu miaka 3.5 ila hajabadilika. Mariamu hajakaa hata na Yesu ila ametangaziwa tu. Yaani hata hajamtazama Yesu kihivyo, lakini kwa kukaa naye kwa dakika na kuonyeshwa dhambi yake na kuonyeshwa namna yake ambayo kimsingi inaonyesha udhaifu wake, Mariamu anabadilika mazima. Na Mariamu, ngoja nikwambie, anabadilika kiasi cha kwamba Mariamu hajatajwa kama mmoja kati ya mitume wa Yesu, lakini Mariamu anatajwa kama mtu wa kwanza kusema Yesu amefufuka. Mariamu anabeba ushuhuda. Yaani Mariamu Kwa sababu ya kile Yesu alichomtendea na vile ambavyo hajiangalii yeye, anamwangalia yeye aliyemwambia umesamehewa dhambi zako. Anaondoka, anaanza kuwa mwinjilisti, anawaambia niwaambieni kitu, mimi huyu Yesu amenisamehe sana, na mnafahamu mimi nilikuwa kahaba hapa na ni hapa hapa, watu wote wa Magdala walikuwa wananifahamu, lakini Yesu nimekutana naye kwa dakika tu amebadilisha maisha yangu, na mimi naomba niwaambie ya kwamba anafaa kuwa mwokozi wenu, anafaa kuwa mtetezi wenu. Na anaanza kufuatana na Yesu. Hajachaguliwa kama mitume ndiyo, lakini ni moja kati ya ambao Yesu akiinua mguu mahali ameweka mguu mahali. Yesu anapoingia na yeye anaingia, anapopita na yeye anapita. Hata ukisoma kisa cha ukombozi, pastor alikuwa anatumia kitabu hicho. Ukisoma kile kisa cha ukombozi anasema Mariamu ni kati ya watu ambao hata mpaka Yesu anasulubiwa yumo, hajaondoka kokote. Wapo wanafunzi wengine wa Yesu ambao wakati Yesu anaendelea kufuatwa na misalaba hapo wanapigwa, wengine wanaingia hivi, wanajipa kona, wakina Petro wanakimbia maana wanasema simfahamu mtu huyo, lakini Mariamu yupo, kila hatua yupo. Na ndio maana hata ile jioni walienda wakaangalia kwamba wamemlaza wapi bwana wao Yesu. Yani Mariamu anafika hatua anaona kumtumikia Yesu huyo aliyenisamehe, huyo ambaye ameniepusha kifo. Mimi ilikuwa nife, ilikuwa niangamie, wale watu ilikuwa waniue, lakini yule Yesu akanikomboa. Mimi sijui lolote, ninachojua yeye ndiyo Masihi. Maana aliweza kujua dhambi zangu, lakini alijua kujua na dhambi za wengine. Lakini wale waliotaka kunihukumu, yeye aliandika dhambi zao. Lakini mimi dhambi zangu zilipokuwa wazi kwake, yeye alinisamehe. Mariamu kama angeangalia historia yake, naomba niwaambie, asingetangaza kufufuka kwa Yesu na wala asingefuata Yesu. Maana hatia ingekuwa inamtafuna ya kwamba hivi wewe naona unahubiri injili siku hizi Mariamu. Umehamia sasa hivi, naona umeingia kanisani, unataka kuwamaliza wazee wa kanisa. Mariamu hakutazama maneno ambayo watu wangemwambia juu ya historia yake. Alimtazama Yesu aliyeokoa na kubadilisha historia yake. Hapa yuko nani? Daudi ni kijana mdogo sana ambaye watu walipokuwa wanaitwa kwenda vitani, nataka kuanzia hapo, Daudi hakuitwa. Kwa sababu Daudi katika namna ya kuonekana kwake asingefaa kwenda kwenye vita. Ni mdogo. Kwa hiyo wakaitwa kaka zake ambao walionekana wana miili mikubwa, wana uwezo mkubwa, wana nguvu kubwa. Kwa hiyo ndio wakaitwa ya kwamba nyie njooni, mtakuwepo kwenye vita. Kwa hiyo kaka zake wakubwa wakachukuliwa wakaenda. Daudi, kisa kinasema, utakiona kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, anaanza kwa kusema ya kwamba Daudi alikuwa anachunga tu kondoo hapo, baba akamwambia Daudi, njoo wewe wapelekee kaka zako chakula. Yaani wewe ni mdogo, wewe sio mtu wa vita, wewe ni dhaifu, wewe bado, lakini unaweza kufanya kitu kidogo angalau wapelekee ndugu zako chakula. Daudi hako kanachukua chakula, kanapeleka, kanapeleka, kanapeleka. Ni kama nakaona kanapiga mluzi wake, kanapeleka chakula. Yaani akana A wala B kwa ajili ya vita. Lakini kanafika maeneo ya vita, kanamuona mtu mmoja aitwa Goliati anamtukana Mungu. Ndipo Daudi anasema, jamani, huyu mbona anamtukana Mungu na watu wanamwangalia? Ninashangaa kuwaona ninaowaletea chakula kwamba wako vitani hawapigani vita. Unajua zama zile ilikuwa yule wa kwanza anayetangulia ndio anayeamua kwamba yani yule mkubwa kwenye ile jeshi akipigwa ndio watu wanaanza vita kuwapiga wale waliompiga. Kwa hiyo kimsingi Goliati bado alikuwa anatamba na vita havijaanza kwa sababu hakuna anayeonekana wa kuanzisha vita wa kumpiga kwanza Goliati ili waweze kupiga na hao waliopo nyuma ya Goliati. Sasa anapelekea watu chakula waliopo vitani ambao kimsingi hawajaanza vita. Wanalala maeneo ya vitani, wanakula kwa eneo ya vitani, wanaishi maeneo ya vitani, wamehama nyumbani wako vitani, wameacha wanawake wako vitani, lakini cha ajabu hapo walipo vitani hakuna wanachokifanya. Maana wote wakimwangalia Goliati tu, halafu wakajiangalia na wao wanarudi nyuma. Wanapimana tu urefu, wanasema labda wewe. Wakimcheki jamaa wanasema wewe nani wewe? Wewe njoo, wewe naona una mwili mkubwa, njoo. Wakimpeleka hivi hamna kitu. Akifika na yeye akijiangalia, yani anajiona na mwili mkubwa kwa Waisraeli, lakini akibaki na yule Goliati hamna kitu tena, anarudi. Mwisho maandiko anasema Kadaudi kakauliza, kwani mtu akimpiga huyo anafanyiwa nini?
Akasema huyo akimpiga mtu kwanza, moja anaoa mke wa mfalme. Ehe, namba mbili, anasema yani anapewa na mali na nini, anasema acha bwana. Asa napiga huyo. Huyo Goliati. Ngoja mimi niende. Sauli anamuita, anamwambia wewe. Maana tunampa habari bwana, kuna kadogo amekuja huko, eti kanasema kanataka kumpiga Goliati. Akamwambia hamna, kaiteni. Kanafika kanaambia vipi? Sasa nampiga huyo. Kwa nini? Anaona anatukana jina la Bwana. Mimi simpigi kwa sababu yangu, nampiga kwa sababu ya jina la Bwana nililolibeba katika moyo wangu. Na Goliati anafika, anakaangalia ka Daudi, anasema wewe, wewe ila nyie Israeli nyie mna utani. Haka ndo mmekatuma. Haka ndio mmekatuma kaje kapige. Haya njoo. Tena jamaa anasema sasa huyu nilikuwa nafunga funga uso, lakini huyu kwa sababu ni udogo wake nafunua tu. Aka si nikakushika tu. Asijue kale kadogo hakako peke yake, kameenda na Mungu. Kakamwambia Goliati, unanijia mimi kwa upanga na kwa fumo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Mungu uliyekuwa ukimtukana, mimi ndio nakuja kwa jina lake. Ai! Kadogo kakaniwekea jiwe la kwanza hapo la imani, kakanzungushia hapo. Ni kama kanapiga na maombi, kanasema Bwana, uwepo wako na uende pamoja nami. Jiwe hili na lilete ushindi, utukufu ni wako, sifa na heshima ni vyako. Kadogo kananzungushia hapo, kananzungushia hapo. Na Mungu anamwambia dogo, usiwe na wasiwasi, nilishaahidi ya kwamba nitaenda pamoja nawe. Kila anayetaka kwenda, hata kama ni mdhaifu kiasi gani, hata kama ni mnyonge kiasi gani, situmii udhaifu alionao, ila natumia nguvu nilizonazo kuingiza kwake, ili utukufu utakapokuja uje kwangu, lakini kwa yeye naye hatabaki kama kawaida, maana amekubali mimi nimtumie. Kajiwe kanazunguka, maombi yanaendelea, Mungu anamuongelesha na yeye anamuongelesha, anazungusha udhaifu wake. Wanajeshi wengine wakiangalia wanasema jamani, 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 eti anazungusha mawe, jiwe litakuja limuue mtu. Anakazungusha, anakazungusha, mwisho maombi yakimalizika na anaambiwa Daudi, ni saa haya sasa, tupa jiwe. Hai kidogo niseme kuda adeki hilo jiwe moja, Goliati chini. Hivi walioimba Goliati hapa ni nani? Amani. Jipeni amina tena. Goliati kaanguka. Ka Daudi bwana nikakapenda, kanasema huyu sijui kuta kazimia huyu. Akaenda na panga akamalizia kichwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Napenda watu ambao wakijua wako pamoja na Mungu hawafanyi kazi nusu, wanafanya mpaka ikamilike. Kampelekea Sauli kichwa, anamwambia oya Goliati wewe. Maana yake ni kama oya mke sasa. Halafu sijui kama kaka zake walikuwa wameshaoa, sielewi. Hapa mwisho yuko nani? Stefano katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 6 utaangalia mpaka sura ile ya 7. Stefano anachaguliwa kuwa shemasi, lakini Stefano anafanya zaidi ya ushemasi. Anaenda kuwaambia watu habari njema. Kile kisa ni kirefu kidogo, muda wetu umeisha. Nataka niongee kitu kimoja cha mwisho cha Stefano. Stefano ameitwa, ametoa ushuhuda we, lakini mwisho wa siku Stefano, wale watu wamemkazia meno, wamemkasirikia, wanataka kumpiga mawe. Ninapenda sura ile ya 7, mafungu yale ya mwisho yanapomalizikia, Stefano anainua macho yake juu. Watu wamemzunguka ndio, wanataka kumpiga mawe ndio, lakini maandiko yanasema Stefano akainua macho yake juu. Alafu alipoinua macho yake juu akamwona Yesu ameketi upande wa kuume wa Mungu. Akauona utukufu wa Yesu. Alipoona utukufu wa Yesu akamwambia Yesu, najua saa yangu imeisha, najua muda wangu umeisha. Yesu niliyekuona, Yesu ambaye nimekutazama, si nimepata ujasiri, siwaoni hawa makuhani wanaonipiga, lakini siyaoni pia na mawe haya ambayo yataniua, ila ninaona utukufu wako. Na kwa sababu ninakuona wewe, maandiko yanasema Stefano akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ni kama anamwambia Yesu, pokea roho yangu. Halafu anamwambia Baba, pamoja wanampiga mawe, anasema uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Stefano, kama tunasema kumaliza mwendo, Stefano ndo ameumaliza. Naomba niwaambie washiriki wenzangu mambo machache ninapofunga ibada ya leo. Wengi wa washiriki huwa hawaendi kwa sababu mara nyingi wanavutwa na kujiangalia wao walivyo dhaifu na wanyonge. Hatia za dhambi zinawakula, mwisho hawana nguvu za kwenda. Na kwa bahati mbaya sana, bora hata wangeenda kama Musa waue, wao hawaendi na mwisho wanajiua. Kwa hiyo mbinguni hawaingii na duniani hawajai kumwendea yoyote. Nataka niongee na mtu huyu mwenye tabia ya Yuda ambaye yuko kanisani muda mrefu lakini habadilishi tabia, na mwisho wa siku haendi na huku hatia inammaliza. Usipofanya maamuzi utakufa, na mbaya zaidi utafia kanisani. Na siku hizi watu wanaona dili mno kufia kanisani. Wanasema yani yule unajua wakati wake wa mwisho aliita mchungaji amuombe. Unadhani hiyo ndio tiketi? Yaani wewe maisha yako yote umekula good time, umekula bata, ubadiliki, alafu eti saa ya mwisho ndio pastor akuombe ili ufe. Kwamba alafu ndio ujikute umeenda mbinguni. He? Ukienda mbinguni wewe, wakina Stefano wakifika wakisimulia, wewe utasemaje? Kwa mimi dakika ya mwisho niliombewa na mchungaji kweli. Halafu hii desturi hii, hawa washiriki ambao wanaona raha kuzikwa na kanisa, wanasema unajua yule jamaa aeni hata mwili wake uliletwa kanisani, ibada ikafanyika kanisani. Nendeni pole washiriki. Sio saini ya kwamba mwili wako umefika mbinguni na utaingia mbinguni. Eti kwa kuwa wakati wa kuzikwa kwako mwili uliletwa kanisani. Eti ulikufa kwa sababu jina la ushirika lilikuwa kanisani na huku hukuwahi kubadilika tabia. Mimi siku hizi mpaka kwenye misiba nimeogopa kusema, hey, kamanda amelala, mwendo ameumaliza. Mimi najua mwendo ameumaliza. Kwa sababu huyu mwendo kaumaliza huyu. Mwendo upi? Na wengine wanawasifia kabisa, alikuwa mwimbaji huyu. Nani kakuambia kwamba mtu kuwa mwimbaji ndio amebadilika tabia? Na wengine wanasifia, anasema alikuwa mchungaji, yani alikuwa mchungaji pafu sana. Kwa hiyo wewe unajua struggle yake na tabia zake kama alibadilika au hakubadilika. Sisemi hivi mseme makamanda wamelala, endeleeni ndugu zangu. Hata wavalisheni nguo za master guide wakiwa wamekufa. Sawa. Lakini mimi ninachozungumza ni kwamba wewe si unajua ukweli kwamba tabia yako miaka nenda rudi ni ile ile, na huendi kokote, na mbaya zaidi unajitazama wewe na mwisho unakuja kujiua. Nimekuja kukuambia muige Mariamu. Halo? Mariamu anapojiona anajiona ni mpungufu, ni kweli. Na mimi naomba niwaambie, ajidhaniaye amesimama, maandiko yanasema angalia asije akafanya nini. Alafu anasema wote wamepungukiwa na utukufu wa nani? Maana kuna watu nao siku hizi wamejipima katika matendo ya kidini, wamejiona wamekamilika, lakini katika matendo ya kiroho ni wapungufu. Na mbaya zaidi hawajajijua kama ni wapungufu. Wamejipima, wameangalia lesoni, wanasoma, zaka wanatoa, nini, hivyo sio vigezo. Mariamu anaangalia vile alivyo, anajiona hafai, lakini anasema kwa kuwa Yesu amesema nimesamehewa dhambi zangu, sirudii mambo yangu ya zamani. Sasa ninakwenda nikimtumaini Yesu, ninakwenda nikimsubiri Yesu, huku nikiwaambia wengine ya kwamba Yesu anaokoa. Hawa washiriki wengine hawa wakina Mariamu ni washiriki ambao hawaendi kwa sababu wanajua tabia zao zinafahamika mtaani, mwisho wanaamua kubaki nyumbani. Na ndio maana angalia hata kwaya nyingi, ukiziambia wafanye effort mahali walipo hawaendi, ila ukiwaambia njooni huko Mtwara wanaenda. Maana wanasema kule hakuna anayefanyaje, hakuna anayetujua. Naomba nikwambie mama, nikusaidie. Usihangaike kuwaambia watu umebadilika. Wewe fanya kazi ya Mungu, watu wenyewe watajiongeza kwamba umebadilika.
Huna haja ya kuwatangazia watu mtaani kwamba hey, mimi mama nilikuwa namuona mbea, sasa hivi sio mbea tena, nahubiri injili. Achana hayo mambo. Wewe hubiri injili, wao wenyewe watasema Mariamu sio kahaba tena, ni mwinjilisti. Usihangaike na historia yako, itakurudisha nyuma. Na wengine hicho kitu ndio kimewakula, hawaendi kokote. Maana akienda kwa masela pale, masela anamwambia kwa hiyo wewe sasa hivi Joshua, yani umekuwa pastor eti? Pastor. Na jamaa wanaongezea, mbona pastor? Na unajua kwa sababu watu wanajua vile ulivyo na wanakufahamu historia yako. Maskini ya Mungu, mtu anasema mimi hapo, mimi hamna hapo, siendi kwa sababu watoto wananijua. Nimetumwa na Bwana kukuambia yeye aliyekuita amekukomboa, nenda. Nampenda Daudi. Hajajiangalia alivyo, amemwangalia Mungu alivyo. Kuna watu hawaendi kwa sababu wanajiona ni dhaifu. Anaangalia kwaya la Salasala inavyoimba, anasema mimi nijisajili kwenye kwaya ya Samuel nitaweza? Siwezi. Anajiona mwisho anasema, mimi sauti yangu wala nikae pembeni. Usijiangalie wewe, Mungu aweza kukutumia. Hapa kuna wanakwaya ambao mara ya kwanza mtanikubalia, wengine hata walimu waliwaambia rudi nyumbani tu, achana na hichi kitu. Lakini huwezi amini, wengine leo ni masololisti. Maana ni kama walisema, mwalimu, hujajua Mungu alichoweka ndani yangu. Wewe mimi sirudi nyumbani, siendi kokote. Unajua Daudi wakati anataka kupigana, kaka zake anamwambia, wewe dogo, afu wewe dogo tunakujua, wewe rudi bwana. Wewe umeleta chakula umekuja kupigana. Kuna watu huko wamejiona wanyonge, wanajiona hawafai. Hey, hey, nimetumwa na Mungu, alichoweka ndani yako ni kikubwa. Usikatishwe tamaa, wewe songa. Kwa sababu hauendi kwa vile ulivyo na nguvu, unaenda kwa vile ulivyo na mwenye nguvu, licha ya udhaifu ulionao. Stefano anawakilisha washiriki waaminifu ambao pamoja na kwenda kwao wanapigwa mawe, lakini huwezi amini bado wanaenda. Halafu wana mwisho mzuri, roho zao wanazikabidhi kwa Yesu. Maisha yao ni utume, kuishi kwao ni utume, kufa kwao pia ni utume. Watu hawa ni kundi la watu ambao wamejitoa kwa lolote na kwa chochote, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua, hawajali chochote, ili mradi wamesema kama nimemuona Yesu amesimama upande wa kulia wa Mungu, huyo Yesu huyo ndio nitakayemtazama licha ya mawe ninayopigwa, hata kama nitalala, nitalala katika tumaini ya kwamba nilimngoja Yesu. Mchana wa leo sijajua wewe uko kwenye kundi lipi, lakini ninajua kuna watu kama leo hawataisikia sauti ya Mungu watabaki ili kundi. Na mimi naomba niwaambie kama mchungaji aliyejitoa kufanya kazi ya Mungu, sio ombi langu kuacha watu wakiwa hapa. Sio ombi langu. Sio ombi langu. Na ninaomba Mungu amsaidie mtu fulani atoke mahali hapa. Sio ombi langu. Sio ombi langu. Afadhali uwe hapa uone unyonge wako, uone dhambi yako, uone kutokustahili kwako, lakini umuone Yesu anayekutangazia msamaha. Uone Yesu anayebadilisha maisha yako. Mariamu, waweza kutumiwa na Yesu. Haijalishi historia yako ni mbovu kiasi gani, lakini Yesu uliyeamua kumsubiria aweza kubadilisha historia yako. Leo tukisema kisa cha Mariamu, hatuishii kusema ni kahaba, tunaishia kusema ni mwinjilisti. Mungu akusaidie. Mungu akutamkie msamaha. Mungu abadilishe historia yako. Waweza kwenda. Usiogope watu watakusemaje mtaani, maana wanakujua. Ila ogopa utaingiaje mbinguni ikiwa hujawahi kwenda mtaani kwako.
Usiogope maneno ya watu, watu wataongea tu. Uwe mwema wataongea, uwe mbaya wataongea. Wewe songa mbele. Nasema songa mbele. Najua kisa chako kanisani kote wanacho, na hilo ndo linakuumiza kwamba watu wana historia yako. Usiogope, nenda ukimsubiri Yesu. Hakuna mshiriki mwenzako mwenye mbingu ya kukupeleka. Usiwaogope watu. Nenda Mariamu, nenda, Mungu yuko pamoja na wewe. Daudi, usiogope udogo wako. Umri wako sio kigezo. Endelea hivyo hivyo kuwa na ujasiri, si kwa vile jiwe unalo, ila kwa kuwa una Mungu ambaye ameongoza jiwe lako lilete ushindi. Stefano, endelea kufanya kazi ya Mungu. Mtazame Yesu, utaona utukufu wake. Mtazame Yesu, atakutia nguvu licha ya mawe utakayopigwa, lakini hatimaye utaurithi uzima wa milele. Stefano, napenda washiriki wote tufike katika miisho ya namna hii, na jioni nitaanzia hapa kwa Stefano. Lakini ni ombi langu ya kwamba kwa sababu tutakwenda tukimsubiri Yesu, twaweza kuteswa, twaweza kuumizwa, lakini tuziweke roho zetu katika mikono yake. Wangapi wanasema Yesu, pamoja na wewe nitakwenda? Katika uzoefu wa haya yote, nimechagua tu jambo moja, mikononi mwako nayaweka maisha yangu. Kuishi kwangu utumishi, kufa kwangu utume. Simama niombe kwa ajili yako. Labda kuna mtu anasema mimi sijajitoa kwa ajili ya ubatizo bado, ila natamani Ijumaa niwe mmoja kati ya watu ambao maisha yao watayatoa kwa Yesu. Yesu abadilishe historia yangu, nianze upya pamoja na yeye. Kama yuko namna hiyo, nyosha tu mkono wako. Mungu akubariki rafiki. Nimependa ulivyonyosha kwa spidi. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki mama kule nyuma. Nyosheni tu mikono yenu. Wale ambao Ijumaa mnakwenda kubatizwa, Mungu awabariki sana. Niwaombe tukifunga hapa, msogee kwenye tenti hili, mkutane na mchungaji hapa, angalau awashike mkono. Msiache, msiache, awashike hata mkono tu. Najua mpenzi mtazamaji unayetutazama, kuna mahali umejitazama, umejitathmini, na mimi nakuombea Mungu aishike kasi ulio nayo na akusaidie uende huku ukimsubiri Yesu. Bwana mfalme wetu na mwokozi wetu, tusaidie. Asante kwa kutomjibu Musa kwamba yeye ni nani, ili wewe useme wewe ni nani utakayeenda pamoja nasi. Na mimi nina wazo tu mchana wa leo la ombi kwako. Endelea kutushikilia licha ya vile tulivyo, lakini kwa sababu tumekuchagua wewe, nenda pamoja nasi. Maana ombi letu mchana wa leo wote hapa ni kwamba nitakwenda nikimsubiri Yesu. Neema yako inatosha, utufunike na kutubariki katika jina la Yesu. Amina.
Kaa nami. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi. Nili peke yangu, kaa nami. Siku zetu Nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana? Kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipatalo lote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi na usiye na mwisho, kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila Shinda kwako, kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi na usiye na mwisho, kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana? Kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipatalo lote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda